Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV. Tupo live hapa katika ukumbi za vibanda umiza ambayo maarufu kabisa kama kumbi hii ikiitwa Chale kwa Kapusi. Hakika tunaona kabisa kuna mashabiki kibao ambao wapo katika ukumbi huu leo, lakini naona wengi wamevaa makoti, sijajua sababu nini, au kwa sababu Mbeya ni baridi, jezi ziko ndani ama ziko au hawajavaa kabisa.
Sana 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 barani Afrika na popote pale ambapo unapata matangazo, na watu ni wengi, Kigoma imefurika kwelikweli. Tumeshakutana mwisho wa reli, mwenyekiti wa Yanga Mshinde Msela akiwa na
Lakini nazidi kutafakari nisiwe mwongeaji sana kuwazidi wao. Tutatafuta mashabiki mmoja mmoja ili tujue vipi Simba leo anakufa tena moja ama leo anaibuka kinara wa ushindi ambao utakuwa ni mkubwa. Je, Yanga atakubali? Tutazidi kuonana na shabiki mmoja mmoja tuweze kujua wanatazamaje mechi ya leo. Mpenzi mtazamaji, huyu ndo bosi kubwa ambaye yeye sasa ndo mmiliki au muhusika wa huu ukumbi huu ambao tangu mwanzo tukiwa tukikutambulisha kwamba ukumbi huu unaitwa kwa Chale ama Kapusi. Kwa hiyo huu ndo ukumbi wake.
Shamba la bibi
Labda sasa kiongozi, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Msimbazi moja.
Lakini leo ukumbuke kwamba ni mechi ngumu sana, alafu tarehe 3 mliweza kufungwa goli moja.
Nakumbuka, ila leo acha inyeshe tuone panapovuja.
Una uhakika? Lakini wewe una matumaini gani?
Na matumaini ya goli 3-0.
3-0.
Ndio.
Labda sasa mimi kama mtangazaji, hakika mkishinda hizo goli 3 sidhani kama nitakuwa na roho mbaya ya kukupa zawadi. Mimi nitakuwa na zawadi, sijui unatumia soda ama bia.
Nitakunywaje bia? Mimi nakunywa Heineken.
Hakika mimi nitakupatia hiyo zawadi, lakini ukumbuke kwamba Yanga wamejipanga vilivyo, maana sasa wako tayari kuvunja ukimya tena zaidi ya mara ya pili.
Kama wenyewe mmejipanga, si tunapangalua.
Lakini hawajasahau vile vile mashabiki wa Yanga au timu ya Yanga, kwa maana katika ligi hii mshai kuwafunga 4 kama una kumbukumbu. Kwa hiyo sidhani kama watakubali.
Lazima wakubali kombe ni letu.
Asante.